من مكة حبيبي نوره سطاع المدينة، من صلى صلاته واتحلى في صفاته. يا بخت اللي في ظله ماشي يشفع له في مماته. محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نوره سطاع المدينة، من صلى صلاته واتحلى في صفاته. يا بخت اللي في ظله ماشي يشفع له في مماته. يا إمامنا يا.
Mimi kwa jina naitwa Muhammad Mwinyi Ramadhan, ndio msaidizi mkuu wa chuo cha Kiislamu Mazizini katika upande wa taaluma. Kwa hivyo labda na wenzangu nijitambulisha, baadaye tukaendelea. Karibu madam.
Mimi wengi wananifahamu, naitwa Rashid bin Ali. Hapa mimi ni nyumbani, si mgeni.
Nyumbani.
Labda kama kuna mtu hanijui basi anaweza akaambiwa, lakini mimi hapa ndo nilipozaliwa, ndo pia nimekulia hapa hapa. Kwa hivyo mimi si mgeni.
Kabisa. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Naitwa Rajab Uthman Hussein, mwalimu wa Maahadul Islam na ni msimamizi vile vile kwa mafunzo ya madrasa. Ni utaratibu wetu wa mafunzo tumeweka, ni msimamizi wa mafunzo ya madrasa.
Naitwa Abubakar Hamis, ni mhadhara pale na ni mkufunzi na ni mmoja katika walimu ambao wanasomesha masomo haya ya madrasa. Jazakumullah khair.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Naitwa Haji Haji Makame, mkufunzi wa chuo cha Kiislamu na ni mwalimu katika masomo ya madrasa.
Assalamu alaikum. Naitwa Ali Salim Khalfan, ni mkufunzi pia katika chuo cha Kiislamu na mwalimu wa madrasa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Naitwa Makame Sudi Mohamed na ni mkufunzi chuo cha Kiislamu na katika madrasa nashughulikia habari ya mbinu za kufundisha somo la dini ya Kiislamu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Naitwa Muhammad Uthman Muhammad, chuo cha Islam, lakini pia ni mwalimu katika mafunzo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Naitwa Saad Abubakar Salim, ni mkufunzi wa chuo cha Kiislamu na ni mshauri wa chuo.
Asante sana. Nafikiri baada ya kujitambulisha kwetu sisi tutawajua wakati tupo katika harakati za ufundishaji. Mimi vile vile nitakuwa nafundisha katika hii service, katika hii mafunzo mafupi nitakuwa vile vile nitashiriki. Kama ulivyokusema Maalim kwamba lengo la mafunzo haya ni kuwapatia walimu wetu uwezo mzuri wa kufundisha katika madrasa. Kama tunavyojua kwamba sisi pale chuoni kwetu pale kiasi mwaka jana tulianzisha mafunzo ya madrasa kuwapa walimu wetu wa madrasa mafunzo ya muda miezi 3 na miezi 6. Inategemea wale wanafunzi wakishafika pale tunakuwa tunawapima kwanza wapi watasoma miezi 3 na wapi watasoma miezi 6. Sasa tulipopata nafasi hii kutoka na mwenzetu Mwalimu Idi ambaye Ustazi Idi ambaye sasa hivi ni pale, lakini tunafanya kazi kwa pamoja, yupo katika ofisi ya mahakama, kwamba hii kitendo kazi hii tuliplani muda mrefu sana, lakini ikawa bado haijafika muda wake, lakini sasa alhamdulillah imeshafika muda wake, kutuambia kwamba hapa Madrasat Nur wanahitaji kwamba kuwe na mafunzo ya muda mfupi kama ni service training, mafunzo ya kuwajengea uwezo walimu ili basi na wao waweze kufundisha vizuri. Sasa lengo la mafunzo haya kwa pale chuoni, pamoja na kuwapatia walimu stadi nzuri za ufundishaji, lakini zaidi ilikuwa kutokana na haya mashaka ambayo yapo katika jamii, masuala ya udhalilishaji, masuala kama hayo. Kwa hivyo kilichokuwepo ni kwamba sisi pale chuoni tumechukua nafasi hii kama kuipa support serikali yetu, kuipa support serikali yetu, kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo yanalalamikiwa sana katika jamii ni masuala ya madrasa, kwamba walimu madrasa kwa njia moja ama nyingine wanashiriki katika vitendo hivi vya udhalilishaji kwa njia moja ama nyingine. Sasa tukaona kwamba basi inawezekana kwamba pengine walimu madrasa kuna baadhi ya mambo wanayakosa Na ndio maana pengine mambo haya yanatokeza katika jamii. Kwa hivyo tufanye nini? Kwa hivyo njia nzuri kwa basi tuanze tubuni mbinu ya kutoa mafunzo pamoja na kuwapa zile mbinu za ufundishaji, lakini na mambo mengine ya ziada ya kukaa na wanafunzi. Kukaa na wanafunzi ili uweze kufundisha vizuri. Kwa hivyo na ndio maana utakuta katika utaratibu wetu wa ufundishaji pamoja na masuala ya masomo ya kitaba, masomo ya mbinu za kufundisha somo la dini, mbinu za kufundisha Kiarabu, lakini tumeingiza baadhi ya mambo yanayoleta study za maisha pamoja na saikolojia. Saikolojia ni kitu lazima mwalimu asome saikolojia, lakini hili swala la study za maisha tumeliingiza, pengine inawezekana tunahisi kwamba linaweza likasaidia katika kuweka jamii yetu katika hali nzuri. Na tangu tuanze programu hii pale chuoni, karibu wanafunzi 208 tayari tumeshapita, ambao baadhi yao walisoma miezi mitatu na wengine miezi 6. Hivi sasa hivi wanafunzi wetu walioanza juzi, basi tuna wanafunzi kama 150 kwa benchi hii ya awamu ya 4. Wanafunzi 400 no 150 wanakaa pale kwa muda wa miezi mitatu, wengine wanakaa miezi 6. Wakimaliza tunawapa vyeti vya kuhudhuria katika mafunzo. Sio vyeti vya kutafutia ajira, ni vyeti vya kuhudhuria kwamba hawa wamehudhuria kupata mafunzo haya ya kwa ajili ya walimu wa madrasa. Alhamdulillah, wengine haya mambo wanayachukulia vizuri, na baadhi ya walimu ambao wamemaliza basi tayari wameshapata ajira katika hizi madrasa za private, sio serikalini. Kwa private hakuna matatizo, lakini sio cheti cha kwenda kutafuta ajira serikalini. Kwa hivyo hayo ndio malengo yetu ya kiujumla. Hapa tumepanga kwamba mafunzo yetu yatakuwa muda wa siku 8. Sasa tumekuja baadhi ya pengine inawezekana wengine hapa wameshtuka, hii mbona walimu wengi wamekuja? Hapana, tumesema twende sote siku ya kwanza. Hii ndio timu ambayo inashughulika na mafunzo ya madrasa, lakini watakaobakia hapa kutoa mafunzo ni watu watano. Hao ndio watakaa hapa kwa muda hizo siku 8 kwa ajili ya kutoa mafunzo. Na mafunzo yetu au masomo yetu tumegawa katika masomo matano vile vile. Kuna somo hilo la njia ya ufundishaji somo la dini, lakini njia ya ufundisha Kiarabu, lakini pia kuna somo la kitaba lililosema kwamba wanafunzi lazima mnafundishwa kwa kalamu. Sasa kuna mtaalamu wa kufundisha hiyo kukamata kalamu, basi pia tutakuwa naye. Lakini vile vile tutakuwa na somo la life skill na inclusive education, lakini pia na somo la saikolojia. Kwa hivyo jumla yake hiyo matano. Tuna imani package hii ikishakamilika, basi kwa muda siku 8, basi angalau tutakuwa watu tumepata mawazo mawili matatu. Sasa tulivyozungumza na Mwalimu Idi kwamba pamoja na kwamba kuna tatizo hilo la walimu kwamba wengine hawapatikani, wengine wanakaa siku zote, lakini nafikiri bado kuna haja ya kwa walimu wetu kuwashajiisha waje wapate full dose kule chuoni. Bado kuna haja ya kuwashajiisha walimu wetu waje wapate aidha miezi 3 au wapate miezi 6, wapate kozi kamili ya madrasa, kwa sababu tumejaribu kupambanua mambo muhimu ya kuwapa walimu wetu, lakini bado kwa muda wa siku 8 itakuwa kwa kweli itakuwa si rahisi kuweza kuyamaliza yote. Kwa hiyo tutakaa hapa muda wa siku 8, lakini bado tunatoa wito kwa taasisi hii kwamba walimu waje wapate hasa ile dozi ya miezi 3 au ya miezi 6 ili wapate kitu ambacho kitakuwa kimekamilika sawa sawa. Alituambia Mwalimu Idi vile vile kwamba walikuwa wameshauri kwamba tukimaliza hapa mafunzo ya siku 8 haya basi kuna vyeti. Si kama limezungumzwa hilo? Yaani pa wetu kama ni certificate ya kushiriki katika haya mafunzo ya siku 8. Sasa tukasema wazo sio baya, tunaweza tukalifikiria hilo kwamba kuna certificate ya kushiriki mafunzo ya siku 8. Na kitaandikwa hivyo hivyo kwamba mwalimu fulani bin fulani, mwalimu fulani binti fulani ameshiriki mafunzo kwa ajili ya ufundishaji wa madrasa kwa muda wa siku 8. Hicho ni kitu cha kawaida katika jamii. Kwa hivyo nafikiri hicho kitapatikana, lakini tu itabidi tutakaa kitako kuangalia gharama zake itakuwaje katika kufanikisha hiyo habari hiyo ya kutengeneza hivyo vyeti. Kwa hivyo kiujumla hivyo ndio mafunzo yetu yatakapokuwa. Na tulitegemea kwamba leo basi tuna kama ufunguzi huu mdogo, lakini exactly ikifika saa 8 kamili basi mwalimu mhusika aanze kufundisha. Kwa hivyo kwa mara nyingine tena tunachukua nafasi hii kuwashukuru kwa kutuamini. Manake walimu wapo wengi, lakini na taasisi ipo nyingi, Lakini mkaona mje chuo cha Kiislamu. Kwa hivyo kwa kutuamini na kuona kwamba tunaweza tukawasaidia katika swala zima la urekebishaji wa ufundishaji katika taasisi yetu hii. Kwa tunashukuru sana kwa kutuamini na tunaahidi kwamba basi inshallah tutaweza kufanya vizuri kiasi ambacho
اشفع له في مماته. من أول يوم في عمري